Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa yetu ya lugha ya Kiarabu kwenye kismu ya nahwu tunaishi na kitabu Al-Mumti'u fi Sharhi Al-Ajurrumiyya, na leo insha Allahu Taala tutaondokea katika pahala ambapo tumesimamia katika darsa iliyomalizika. Kwa ufupi bado tupo katika mlango babu maarifati alamati al-i'rab, mlango wa kutambua alama za i'rab. Tumesema kwamba mlango huu tunaokwenda nao ni mlango muhimu sana, wala hauhitaji papara, tunahitajika kwenda kidogo kidogo ili kufahamishana kwa umakini vile vitu ambavyo ni vya muhimu kuvifahamu katika mlango huu. Tumekwisha kuona kwamba rafu ina alama nne, ambayo alama ya kwanza ni dhamma, na tukaona alhamdulillah maeneo yake. Alama ya pili ni wau, na tukaona lillahi alhamd maeneo yake. Alama ya tatu ni alif, na tukaona maeneo yake katika darsa iliyomalizika. Na hivi leo insha Allahu Taala tunaondokea katika maelezo ya mwandishi anaposema wa amma an-nunu fatakunu alamatan lirraf'i fil fi'li al-mudhari'i idha ittasala bihi dhamiru tathniyatin au dhamiru jam'in au dhamiru al-muannathati al-mukhatabati. Hii itakuwa ni alama ya mwisho katika zile alama nne za arrafu. Kwa hivyo tunahitajika kusikiliza kwa umakini sana. Darsa ni muhimu sana na ni darsa inahitaji utulivu wa akili kwa kiasi cha hali ya juu, kwa sababu kuna mambo ya kuzingatia katika darsa hii. Tayib, anasema wa amma nunu, ama kwa upande wa hii nun, nun fatakunu alamatan lirraf'i, itakuwa ni alama ya raf'u. Wakati gani itakuwa alama ya raf'u? Fi alfi'li almudhari', ni katika fi'li mudhari'. Fi'li mudhari' hiyo ni ipi au katika mazingira yapi? Anasema idha, pale ambapo ittasala bihi, itaungana nayo, yani itaungana na hiyo fi'li, dhamiru tathniyatin, dhamiri ya wawili, dhamiru tathniyatin, dhamiri ya wawili, au dhamiru jam'in, au dhamiri ya wengi wanaume, au dhamiru jam'in, au dhamiri ya wengi wanaume, au dhamiru almuannathati almukhatabati, au dhamiri ya mwanamke anayezungumzishwa, au dhamiru almuannathati almukhatabati, au dhamiri ya mwanamke anayezungumzishwa. Tukumbushane kidogo tulipokuwa tunasoma maeneo ya dhamma, yani dhamma inakuwa ni alama ya rafu katika maeneo manne. Tukasema katika ismu mufrad, na katika jam' taksir, na katika jam' almuannath salim, kisha tukasema fi'l mudhari' ambayo haikuungana mwisho wake na chochote. Pahala pale tukataja vitu vitano ambavyo vinaungana na fi'l mudhari'. Sasa kama watu walizingatia vizuri darsa ile pahala pale, leo hapa wakati tunasoma hivi sasa wataona raha na wataifahamu darsa vizuri. Lakini kama watu hawakufahamu na hawakuzingatia katika darsa ile, na Allah asijalie hivyo, hapa itakuwa kidogo wanaona kama ni kitu kipya cha kuwachanganya, hali ya kuwa ni kitu kikongwe tushakisoma ishara yake huko nyuma katika darsa hiyo tuliyoiashiria hapo nyuma tulipokuwa tukisoma maeneo ambayo dhamma inakuwa ni alama ya rafu. Tukataja vitu vitano. Cha kwanza ni nunu taukid, cha pili ni nunu niswa, cha tatu ni waul jamaa ambayo hapa ndio imetajwa hivi sasa dhamiru jam'in. Hiyo unaiona dhamiri ya wengi, hiyo ndio makusudio yake ni ile waul jamaa. Kadhalika kule tukasema kuna aliful ithnain, alifu ya wawili, bimaana ni hii hapa dhamiru tathniyatin, dhamiri ya wawili. Kadhalika kule tukasema kitu cha tano ni yau almukhataba, ndio hiyo anaizungumza dhamiru almuannathati almukhataba, dhamiri ya mwanamke ambaye anazungumzishwa. Kwa hivyo kule tulisema fi'li mudhari' isipoungana na vitu hivi vitano ndiyo itakuwa alama yake ya rafu ni dhamma, isipoungana. Lakini leo tunakuja kuambiwa idha tasala bihi, pindi ikiungana, ikitokezea imeungana na Vitu vitatu hivi, bimaana kuna viwili vimebakishwa havijatajwa hapa. Ile nunu taukid sio pahala pake hapa, kadhalika nunu niswa sio pahala pake hapa. Tuzungumzia waul jamaa na aliful ithnain, kadhalika yaul mukhataba, lakini yeye kavitaja kwa majina haya. Amesema dhamiru tathniyatin, dhamiri ya wawili, au dhamiru jam'in, au dhamiri ya wengi, au dhamiru almuannathati almukhataba, au dhamiri ya wanawake au mwanamke anayezungumzishwa. Tayib, tuingie katika uchambuzi wa kuchambua ibara hii kwa kusema kwamba kabla hatujafika kuchambua hivyo vitu vitatu ambavyo vimetajwa hapa, ili tuwekane sawa katika ufahamu, naomba tuelewe kwamba fi'li mudhari' tunaigawa katika hali tatu ili tuifahamu kwa wepesi. Ili tuifahamu kwa wepesi tunaigawa katika hali tatu. Hali ya kwanza ni fi'lun mudhari'un sahihun. Kuna fi'l mudhari' ambayo ni sahihi. Fi'li mudhari' sahihi maana yake mwisho hakuna herufi ya illa, mwisho hakuna herufi ya dosari. Kadhalika sehemu ya pili kuna fi'lun mudhari'un mu'tallun, fi'li mudhari' yenye illa, yenye dosari, yani mwisho wake kuna harfu yenye illa, yani mwisho wake kuna harfu yenye dosari. Na tumesema herufi za illa ni tatu, kuna alif, kuna ya na kuna wau. Haya mambo tushasoma huko nyuma. Kadhalika fi'l mudhari' ya sampuli ya tatu ndo hii ambayo tutaisoma leo, inaitwa al-amthilatu au inaitwa al-af'alul khamsa, vitendo vitano, au inaitwa mifano mitano. Tayib, tukija kwenye fi'lun mudhari'un sahih. Fi'lun mudhari'un sahih, kwa mfano tukisema almuallimu yaktubu, mwalimu anaandika. Lengo letu si kusoma hii fi'l mudhari' sahih, wala lengo letu si kusoma fi'l mudhari' mu'tal. Lengo letu tusome hizi al-af'alul khamsa au al-amthilatul khamsa. Lakini kabla hatujafika kwenye hizo, tuzione sampuli zote tatu za fi'li mudhari' ili tukifika huko upate uelewe ile tofauti baina ya fi'li mudhari' hii tunayoisoma leo al-af'al khamsa na hizi fi'li mudhari' nyingine zilizobakia nyuma yake mbili. Kwa hivyo fi'li mudhari' sahih ni ile ambayo haijaungana na chochote mwisho wake na haina harfu ya illa mwisho wake, yani hakuna alif mwisho wala ya wala wau. Kwa mfano hapa yaktubu, pana nini hapa? Pana ba. Tayib, hii yaktubu tunaita ni fi'lun mudhari'un marfu'un. Hii ni fi'lu mudhari' ambayo imetiwa rafu. Kwa nini imetiwa rafu? Dhibiti vizuri, tushasoma sana huko nyuma kidogo na hapa tukariri tena. Sababu ya hii fi'l mudhari' kuwa na rafu, litajarrudihi minan nasibi wal jazim, ni kwa kule kuepukana kwake kutokana na kitu cha kutia nasbi na kitu cha kutia jazmi. Hii fi'li mudhari' haiwezi kuwa mansub wala haiwezi kuwa majzum mpaka nyuma yake kitangulie kitu kitakachotia nasbi au kitakachotia jazmi. Sasa kwa vile hapa imeepukana na vitu hivyo, basi itabakia katika asili yake kuwa marfu', ina hukmu ya rafu. Kwa hivyo litajarrudihi, kwa kule kuepukana kwake, minan nasibi wal jazim. Tayib, tushaona kwamba hii fi'li ni marfu' na sababu ya kuwa marfu' tushaiona. Sasa alama, wa alamatu raf'ihi, na alama ya raf'u yake adhammatu dhahira. Angalia vizuri alama. Alama ni dhamma iliyodhihiri, dhibiti. Dhamma iliyodhihiri fi akhirihi, mwishoni mwake. Umeona pale yaktubu kuna dhamma imedhihiri. Kwa nini alama yake ni dhamma na isiwe alama yake kitu kingine? Ndiyo, kwa sababu tumeambiwa fi'l mudhari' idha lam yattasil bi akhirihi shay, ikiwa haijaungana mwisho wake na chochote, alama ya rafu yake lazima iwe dhamma. Lakini hapa tunasema adhammatu dhahira kwa sababu mwisho hakuna herufi ya illa. Itakapokuwa mwisho kuna harfu ya illa, kama tutakavyoona hapo mbele kwenye mifano inayofuatia, tutaona dhamma yake inakuwa muqaddara, na haya tushayasoma na yakariri hapa ili hiyo darsa tunayotaka kuisoma leo tuielewe vizuri. Kwa hivyo hii ni fi'l mudhari' ya aina ya kwanza inayoitwa fi'l mudhari'un sahih. Fi'l mudhari' sahih, alama ya rafu yake inakuwa dhamma dhahira, dhamma yenye kudhihiri. Tayib, tukisogea katika fi'lu mudhari' ambayo ni mu'tal, ina illa. Hii itakuwa tunahitaji katika mifano mitatu. Mfano wa kwanza wa alif, ndo harfu ya illa ya kwanza. Mfano wa pili ni wa ya, na mfano wa tatu ni wa wau. Mwisho wa fi'li mudhari' utazikuta herufi hizo za illa.
Tayib, anasema almuallimu yas'a, mwalimu anafanya haraka haraka au anafanya bidii au anakwenda mbio mbio. Mfano wa pili, almuallimu yaqdhi, mwalimu anahukumu. Na mfano wa tatu, almuallimu yad'u, mwalimu anaita au mwalimu analingania. Hizi zote yas'a na yaqdhi na yad'u, zote hizi tunaita ni fi'lun mudhari'. Kila moja hapo irabu yake utairabu kama hivi maelezo yanavyoonekana, inaitwa, utasema fi'lun mudhari'un, hii ni fi'li mudhari' marfu'un, zote hizo ni marfu', zote. Yas'a ni marfu', yaqdhi ni marfu' na yad'u ni marfu'. Kwa nini marfu'? Sababu litajarrudihi, kwa kule kuepukana kwake, litajarrudihi minan nasibi wal jazim, kwa kule kuepukana kwake kutokana na kitu cha kutia nasbi na kitu cha kutia jazmi. Bimaana kwa vile nyuma yake hakuna vitu hivyo vya kunasibisha wala vya kujazimisha, ndiyo hii fi'li ikabakia katika asili yake kuwa ni marfu'un. Hiyo ndo sababu. Sasa tukija kwenye alama, wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake lazima useme adhammatu almuqaddara, ni dhamma inayokadiriwa. Dhibiti vizuri. Kule nyuma tuliona dhammatun dhahira kwa sababu ile fi'li ilikuwa ni mudhari'un sahih. Ama hapa kwenye fi'lun mudhari'un mu'tal tutasema dhammatun muqaddara, dhamma yake hapo inakadiriwa. Inakadiriwa wapi? Ala al-alif. Imma utasema inakadiriwa ala al-alif kwa kutegemea ile fi'li yas'a, au utasema ala al-ya kwa kutegemea ile fi'li yaqdhi, mwisho pana ya, au utasema ala al-waw kwa sababu kwa kutegemea ile fi'li yad'u kwa sababu mwisho pana wau. Hapa haya maelezo tunayosoma ambayo ni i'rabu, tutachanganya zile fi'li tatu zote. Patakapobadilika ni hapa tu, adhammatu almuqaddara ala al-alif, au utasema ala al-ya, au utasema ala al-wa, kwa kuzingatia na fi'li ambayo unaizungumzia. Tayib. Kwa hivyo pale kwenye alif ikiwa kwenye fi'li yas'a au kwenye yaqdhi, kwenye ya katika fi'li ya yaqdhi na kwenye wau katika fi'li ya yad'u, pale pote pale pana dhamma juu yake inakadiriwa. Kwa nini inakadiriwa? Kwa sababu hizi ni herufi za illa, na herufi za illa haziwezi kudhihirisha alama kwa sababu moja ama nyingine. Sababu ni zipi? Anasema manaa min dhuhuriha, kilichozuia kudhihiri kwake. Nini kilichozuia kudhihiri hiyo dhamma? Mbona kule kwenye yaktubu imedhihiri, imekuwa dhammatu dhahira, huku inaambiwa ni adhammatu almuqaddara. Sasa nini kilichozuia kudhihiri? Manaa min dhuhuriha, kilichozuia kudhihiri kwake at-ta'adhuru au athiqalu. Angalia vizuri maneno mawili hayo. Imma useme at-ta'adhur. At-ta'adhur tushasoma haya yote hapa na yakariri, tushasoma. At-ta'adhuru ni kwenye yas'a, kwenye alif. Kwenye alif unasema manaa min dhuhuriha at-ta'adhur, na kwenye athiqal unasema ni kwenye ya, na kwenye wau hapo unasema manaa min dhuhuriha athiqalu. Haya maelezo tumekwisha kuyasoma, nimeyarudia ili kufahamishana kwamba fi'li mudhari iko katika sampuli tatu. Tuna fi'li mudhari sahih ambayo alama ya rafu yake dhammatun dhahira, na kuna fi'li mudhari mu'tal ambayo haijaungana na chochote mwisho wake vile vile kama hiyo iko sahih, nayo inakuwa alama ya rafu yake ni dhamma, lakini dhamma yake inakuwa muqaddara. Sasa ndiyo tunasogea katika darsa yetu katika al-amthilatu al-khamsa au inaitwa al-af'alu al-khamsa. Hapa ndipo tunapopasoma leo aliposema wa amma nunu, ama hiyo nun, fatakunu alamatan lirraf'i, itakuwa ni alama ya raf'u fil fi'li al-mudhari', katika fi'li mudhari'. Ndio hii tunayosoma sasa hapa. Al-fi'l mudhari' ina hali yake, anasema idha ittasala bihi, pindi itakapoungana na dhamiru tathniyatin, dhamiri ya wawili, au itakapoungana na dhamiru jam'in, dhamiri ya watatu, au dhamiri ya wengi jam'in, au itakapoungana na yau almukhatabati, itakapoungana na ya almukhataba. Kwa hivyo vitu vitatu hivi, dhamiru tathniyatin, dhamiri ya wawili yani alifu lithnain, na dhamiru jam'in yani wawu aljamaa, na yau almukhataba yani dhamiru almuannathati almukhataba, dhamiri ya mwanamke anayezungumzishwa. Vitu vitatu hivi Ndivyo vinavyotengeneza au vinavyosababisha hizi fi'li mudhari' ziirabike kwa irabu ya nun, ndiyo alama ya rafu yake. Kivipi? Ndo tutaona hapa sasa hivi. Tayib, hizi zinaitwa al-af'al khamsa. Kitendo chochote utakachokiona katika fi'li mudhari' kimeungana na dhamiri mojawapo katika hizi tatu, hicho kinaitwa ni fi'lun katika al-af'alu al-khamsa, au wenyewe wanaita al-amthilatu al-khamsa. Na ili ufahamu kwa ufupi hii darsa, usizunguke sana, unatakiwa uzichukue dhamiri za sampuli tano ambazo ndizo zinazozalisha hivi vitendo. Kuna dhamiri tano hizo, ambao dhamiri ya kwanza ni dhamiri ya antuma, na dhamiri ya pili ni dhamiri ya antum, na ya tatu ni dhamiri ya huma. Huma kwa sampuli zote mbili, ya mwanamke na mwanamme. Kadhalika dhamiri ya hum, wanaume wengi, kadhalika dhamiri ya anti, mwanamke mmoja. Dhamiri hizi tano, kitendo chochote utakachokiingiza katika dhamiri hizi lazima ndani yake itajitokeza aliful ithnain, au itajitokeza wawul jamaa, au itajitokeza yaul mukhataba, lazima. Sasa swali, kwa nini zikaitwa hizi fi'li al-af'alul khamsa, vitendo vitano? Vimeitwa vitendo vitano kwa sababu lazima vitajitokeza katika dhamiri hizi tano tu: antuma, antum, huma, hum, anti. Dhamiri hizi ni tano. Kitendo chochote cha mudhari ukikiingiza katika dhamiri hizi hapa tano, lazima ndani yake vitajitokeza vitu vitatu hivi: dhamiru tathniyatin au dhamiru jam'in au dhamiru almuannathati almukhataba. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ikaitwa al-amthilatu al-khamsa au al-af'alu al-khamsa. Usije ukafikiria kwamba tukisema al-af'alu al-khamsa, vitendo vitano, kwamba hivyo vitendo viko vitano tu, kama vile tulivyosoma kwenye al-asmaul khamsa. Al-asmaul khamsa, yale majina yako matano tu, hakuna ziada, kwa wale wanaosema al-asmaul khamsa na wanavyuoni wengine wanasema al-asmaus sita. Almuhimu, yale majina yako matano tu katika lugha ya Kiarabu, hakuna sampuli nyingine ya vile. Lakini hapa wakisema al-af'al khamsa hawamaanishi kwamba vitendo hivi viko vitano tu. Kitendo chochote duniani, vitendo viko vingi, maelfu ya vitendo. Sasa kitendo chochote ukikiingiza katika dhamiri hizi tano, ndio itakuja katika sampuli hii ambayo tunaisoma hivi sasa. Taib, sasa tuanze kutoa mifano katika kila dhamiri hapa ili tuone vipi inajitokeza hiyo dhamiru tathniyatin au dhamiru jam'in au ya au dhamiru almuannathati almukhataba. Nasema mathalan tukisema antuma tashrabani, antuma tashrabani. Hii antuma manake ni nyinyi wawili unaozungumza nao, wakiwa ni wanaume au wakiwa ni wanawake. Utawaambia antuma, nyinyi wawili, nyinyi. Lazima fi'li ya mudhari itakuja tashrabani, munakunywa. Tashrabani, munakunywa. Sasa ukiangalia mwisho wa hii fi'il unakuta nun. Umeiona hii nun hii? Hii nuni ndo tunayoisoma hapa sasa hivi. Anasema wa amma nunu, ama hii nun, fatakunu alamatan lirraf'i, itakuwa ni alama ya raf'u fil fi'li almudhari'i alladhi, katika fi'li mudhari ambayo fil fi'li almudhari idha ittasala bihi, itakapoungana na dhamiru tathniyatin, dhamiri ya wawili. Sasa dhamiri ya wawili hapa ni ipi? Angalia kabla ya nun kuna alif, na hii sisi tushaita sana aliful ithnaini. Hii ni alifu ya wawili. Alifu hapa inaashiria kwamba hapa wanaofanya hichi kitendo ni watu wawili. Kwa hivyo antuma, nyinyi wawili, tashrabani, munakunywa. Hiyo alif yaonyesha kwamba wanaokunywa ni wawili. Kwa hivyo hii nun kazi yake nini? Hii nun ndo alama ya rafu wenyewe. Ukiiona hiyo nun ipo katika fi'li hii tashrabani, maana yake hii fi'li ni marfu' wa alamatu raf'ihi thubutun nuni, alama ya rafu yake ni kuwepo hiyo nun. Tutakuja kuona baadaye mbele irabu yake hapa na kufahamisha namna gani utapata af'alu khamsa na zimetoka wapi na zinapatikana vipi. Tumesema zinapatikana katika dhamiri hizi tano. Sasa tuko katika dhamiri ya antuma. Tukija katika mfano mwingine wa hapa hapa kwenye antuma, tutasema mathalan antuma tajlisani, nyinyi wawili nyinyi mnakaa kitako, wawe ni wanawake au wawe ni wanaume. Utawaambia hivi hivi, antuma, nyinyi wawili, tajlisani, munakaa kitako. Kwa hivyo hii nuni unayoiona mwisho ndio tunayoisoma, Ndiyo alama ya rafu yenye kutujulisha kwamba hili neno tajlisani ni fi'lun mudhari'un marfu. Kwa nini marfu? Alama yake hii hapa, thubutu nuni, kuwepo kwa hii nuni ndiyo tumejua kwamba hii fi'li ni marfu. Ndicho tunachokisoma hapa. Tayib. Dhamiru tathniyatin iko wapi? Dhamiru tathniyatin ipo kabla ya nun ambayo ndio inaitwa aliful ithnain. Tumeambiwa fi'l mudhari ikiungana idha tasala bihi, ikiungana na dhamiru tathniyatin, dhamiri ya wawili ndio hiyo hapo alif, bas wakati huo itakuwa irabu yake ya rafu ni kwa nuni. Kadhalika tukisema tamzahani mathalan, tamzahani, antuma tamzahani, nyinyi wawili mnafanya mzaha. Antuma tamzahani, nyinyi wawili mnafanya mzaha. Tayib, tamzahani, mnafanya mzaha, kuna mwisho kuna nun ambayo ni alama ya rafu, ni alama yenye kuonyesha kwamba hii fi'li ni marfu'. Na hii alifu iliyopo nyuma yake ndiyo hiyo aliful ithnain au inaitwa dhamiru tathniyatin iliyoungana na fi'li mudhari. Fi'li mudhari asili yake ilikuwa tamzahu, na hapo juu asili yake ilikuwa tajlisu, na hapo juu ilikuwa tashrabu, lakini ilipokuja alifu kuungana basi ikabadilika irabu yake, ikaondoka kwenye dhamma, sasa imekuja kwenye nun. Nadhani itakuwa tumeelewana vizuri katika hizi fi'li tatu. Tukisogea huku mbele sasa katika kutoa mifano mingine kutakuwa kwepesi ikiwa hapa tushaelewana vizuri. Tunaelewana kwamba hii nuni unayoiona mwisho inaning'inia hii katika fi'li mudhari hapa, hii ndiyo alama ya kuonyesha fi'li hii ni marfuu, na hiyo alif iliyopo kabla yake ndio hicho kitu tunachokisoma kwamba idha tasala bihi, itakapoungana na aliful ithnaini au dhamiru tathniya, dhamiri ya wawili ndio hiyo hapo imeungana. Kwa hivyo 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 unavyoona hapo ndio kukote tunakokwenda kusoma itakuwa kwa sampuli hiyo hiyo. Mwisho kuna nun ndio alama ya rafu, na kile kilichopo kabla ya nun ndio itakuwa imma dhamiru tathniyatin, au tutaona itakuwa dhamiru jam'in, au tutaona itakuwa ni yau almukhataba. Twende tuone mifano. Tukisogea kwenye antum, antum manake ni nyinyi wengi wanaume. Ukiwa unazungumza na wanaume wengi utawaambia antum tashrabuna, nyinyi wengi wanaume nyinyi mnakunywa. Tayib, tashrabuna hii fi'li ni marfuu, hii hatuna wasiwasi. Kwa nini hii fi'li ni marfuu? Yani inatiwa hukumu ya rafu. Hii fi'li inatiwa hukumu ya rafu kwa sababu kuna alama tunaiona ambayo ni nun inaning'inia mwisho wake. Tashrabuna, antum tashrabuna. Tayib, imeungana na nini tashrabuna? Tashrabuna hii fi'li imeungana na waul jamaa. Asili yake tumesema ilikuwa tashrabu. Tashrabu ilipoungana na waul jamaa ambayo ndio dhamiru jam'in ikawa tashrabuna. Nadhani maelezo haya yanafahamika vizuri sana kwa sasa hivi tulipofikia. Kadhalika tukisogea katika fi'li tajlisuna, tajlisuna nayo vile vile mwisho kuna nun ambayo ndio alama ya rafu, na kabla ya nun pana wau ambayo ndio dhamiru jam'in iliyoungana na fi'li mudhari ambayo ni tajlisu, ikawa tajlisuna hivi sasa. Baada ya hapo mwanzo ilikuwa ni tajlisu. Nadhani haya maelezo yako wazi vizuri hivi sasa. Tayib, kadhalika tukisema tamzahuna, tamzahuna asili yake ilikuwa tamzahu, lakini sasa imeungana na dhamiru jam'in ambayo ndio hiyo wawul jamaa. Kwa hivyo inabidi nun mwisho kukapatikana nun. Kwa hiyo nun ni alama ya rafu, wau ni dhamiri iliyoungana. Nitoe tanbihi hapa, kuna watu wengi wanachanganya baina ya hizi al-af'alu al-khamsa na jam'u mudhakkar salim. Wengine wanaona jam'u mudhakkar salim kule tumeambiwa alama ya rafu yake ni wau, sasa mbona huku wau tena imekuwa ni usichanganye. Jam'u mudhakkar salim ni katika majina, yale ni katika majina tuliposoma taksimu lismi ila mufradin wa muthanna wa jam', kule ni katika majina. Hapa tupo katika vitendo. Hii ni af'al, hivi ni vitendo. Kwa hivyo hii wau ikija katika af'alul khamsa inakuwa ni dhamiri, sio alama ya rafu. Alama ya rafu hapa ni hii nuni hii. Tuelewane vizuri. Hiyo ni tanbihi ili watu wasichanganye. Kule tupo kwenye jamu mudhakkar salim kwenye majina, na hapa tupo kwenye al-af'al khamsa, hivi ni vitendo vitano, na tumesema vitendo vitano kwa sababu ya hizi dhamiri tano tunazoona sasa hivi mifano yake. Kadhalika huma. Huma hii ni dhamiri ambayo inatumika kwa wanawake wawili na wanaume wawili vile vile. Lakini hapa kuna tanbihi kidogo. Ukiwa unazungumza na wanaume wawili, yani unawazungumzia hawapo, huma wao wawili, huma wao wawili, Ikiwa ni wanaume ndio utazungumza hivi tunavyotaja sisi hii mifano, utasema yashrabani, wao wawili wanaume wao wanakunywa. Unaona kuna aliful ithnaini imeungana na fi'li mudhari' na mwisho kuna nun. Kwa hivyo hii nun ni alama ya raf'u na hii alif ndio hiyo dhamiri iliyoungana, wao wawili hawapo. Tayib, kadhalika ukisema huma yajlisani, wao wawili wanakaa kitako. Hawa wawili wanaokaa kitako, hii fi'li tunasema alama ya raf'u yake ni nun, na hiyo alif ndiyo dhamiri iliyoungana na fi'li yajlisu, kwa hiyo ikawa yajlisani. Nadhani hili jambo sasa hivi ni maarufu. Kadhalika ukisema huma yamzahani, wao wawili wanaume wanafanya mzaha. Tayib, ukitaka kuwazungumzia wanawake sasa wakiwa hawapo, hii fi'li kidogo itabadilika. Itabadilika kwa kuweka taa. Utaweka taa, utasema huma tashrabani, hapo hapo unaondosha ya, unaweka taa. Huma tashrabani, huma yajlisani, huma tajlisani na huma tamzahani. Unaondosha ya, unaweka taa. Kwa hivyo ukiwa unawazungumzia wanawake wawili ambao hawapo, fi'li yako utaitamka kama vile unavyotamka antuma. Angalia antuma kule mwanzo, antuma tashrabani. Hivyo hivyo ukija kwenye huma itakuwa huma ya wawili wanawake, huma tashrabani, yani inatamkika sawa sawa, tajilisani kwenye antuma na tajilisani kwenye huma, ikiwa unawazungumzia wanawake wawili ambao hawapo utaweka taa, na ikiwa unazungumzia wanaume ndio utaweka ya kama hivi ambavyo inavyoonekana. Hiyo ni tanbihi muhimu sana na nadhani ni nyepesi tu. Ondosha ya, weka taa ikiwa wazungumzia wawili ambao hawapo, wanawake. Kwa kumalizia anasema hum. Hum ni yashrabuna, hum ni sawa sawa na antum. Antum ni wengi wanaume unazungumza nao, hawa hapo wako mbele yako, lakini hum unawazungumzia watu ambao hawapo, unasema hum, wao, yashrabuna, wanakunywa. Kwa hivyo wawul jamaa imeungana na fi'li yashrabu. Baada ya hapo ndio ikabidi kupelekea mwisho kuwe kuna nun, na hiyo nun unayoiona ndiyo alama ya raf'u, na hiyo wawul jamaa iliyopo hapo ndiyo dhamiri iliyoungana na fi'li yashrabu. Kadhalika fi'li hum yajlisuna itakuwa hum yajlisuna, nun itakuwa ni alama ya raf'u na wau itakuwa ni dhamiri iliyoungana na yajlisu. Kadhalika tukisema yamzahuna, yamzahuna ni nun ni alama ya raf'u na wau itakuwa bila shaka ni dhamiri iliyoungana na fi'li yamzahu. Tayib, iliyobakia sasa ni anti. Anti itakuwa ni tashrabina. Anti tashrabina. Anti manake ni mwanamke mmoja ambaye unazungumza naye, mwambia anti, wewe mwanamke, tashrabina, unakunywa maji au maziwa au juisi, anti tashrabina. Tayib, hapa tunaona mwisho kuna nun, na hiyo nun ndo tunayoisoma alama ya rafu, na bila shaka kabla ya nun ndo kuna dhamir, kama unavyoona huku nyuma kote, kabla ya nun kulikuwa kuna wau au kulikuwa kuna alif. Tayib, na hapa kabla ya nun kuna ya. Hiyo ya hiyo ndo tunaita yaul mukhataba, ni ya ya mwanamke anayezungumzishwa, au kama anavyoita hapa anasema dhamirul muannatha, ni dhamiri ya mwanamke al-mukhataba, mwenye kuzungumzishwa. Kwa hivyo anti tashrabina, wewe mwanamke unakunywa. Kadhalika utasema anti tajlisina, wewe mwanamke wewe unakaa kitako. Kwa hivyo nun itakuwa ni alama ya rafu, na hiyo ya ndiyo dhamiri iliyoungana ambayo inaitwa dhamiru almuannathati almukhataba, dhamiri ya mwanamke ambaye anazungumzishwa ndio hiyo ya. Kadhalika mwisho kwa kumalizia, anti tamzahina, wewe mwanamke unafanya mzaha. Anti tamzahina, wewe mwanamke unafanya mzaha. Tayib. Darsa yetu hii inahitaji umakini sana, lakini itakuwa ni umakini kidogo ikiwa darsa za nyuma ambazo tumeashiria baadhi ya vitu mtu atadhibiti vizuri. Kwa ufupi ni kwamba tulichokisoma hapa leo, tulikuwa tunasoma nun itakuwa ni alama ya raf'u katika fi'l mudhari endapo itaungana na vitu vitatu. Itaungana na wawul jamaa, au itaungana na aliful ithnain, au itaungana na yau almukhataba. Na kabla ya kufafanua hilo, tukaeleza kwamba fi'li mudhari ipo katika sampuli tatu. Fi'li mudhari ipo fi'li mudhari sahih na kuna fi'li mudhari mu'tal. Sasa ikiwa fi'li mudhari sahih, yani mwisho wake hakuna harfu ya illa, itakuwa alama rafu yake ni dhammatun dhahira, na ikiwa fi'li mudhari ni mu'tal itakuwa dhamma yake ni dhammatun muqaddara. Na ikiwa fi'li mudhari katika af'alu khamsa, yani fi'li mudhari iliyoungana na dhamiri hizi tatu, imma alifu lithnain au dhamir jam'in au ya almukhataba, basi itakuwa hiyo inaitwa katika af'alu khamsa. Na kwa nini tumesema imeitwa af'alu khamsa? Kwa sababu inaingia katika dhamiri tano, kwa hivyo vitendo vitano, au inaitwa al-amthilatul khamsa, mifano mitano, kwa sababu inaingia katika dhamiri tano tu: dhamiri ya antuma, dhamiri ya antum, dhamiri ya huma, dhamiri ya hum na dhamiri ya anti. Kwa hivyo badala ya hapo tukaona kwamba ile nun inayoning'inia mwisho ndiyo alama ya rafu, na hichi kilichopo kabla ya nun ndo kinakuwa ni dhamir ambayo imeungana na hicho kitendo. Tayib, tumalizie na i'rabu ya hii fi'li katika af'alul khamsa ambayo tumeisoma hapa. Mathalan tukichukua fi'li tashrabani na tashrabuna na tashrabina, ndani ya fi'li hizi tunakuta kuna ile aliful ithnain kwenye tashrabani, kadhalika kuna wawul jamaa katika tashrabuna, kadhalika kuna yaul mukhataba katika tashrabina. Tayib, wakati wa kuirabu sasa fi'li kama hii tutasema fi'lun mudhari'un marfu'un. Hii ni fi'li mudhari' ambayo ni marfu', yani imetiwa hukumu ya raf'u. Kwa nini imetiwa hukumu ya raf'u? Litajarrudihi minan nasibi wal jazim, kwa kule kuepukana kwake kutokana na kitu cha kutia nasbi, kadhalika kitu cha kutia jazmi. Kwa vile haikutanguliwa na chochote nyuma yake chenye kutia nasbi wala jazmi, itabakia katika asili yake ambayo ni raf'u. Tayib, wa alamatu raf'ihi, na alama ya raf'u yake thubutu nuni, kule kuwepo kwa nun, kule kuthibiti kwa nun. Ukiona nun ipo mwisho wake, basi hiyo ndiyo alama ya raf'u. Baadaye tutakuja kusoma hiyo nun itaondoka. Ikiondoka hiyo nun, hiyo ni alama nyingine. Lakini kwa sasa wewe shika, ikiwepo hiyo nun itakuwa ni alama ya raf'u niyabatan ani dhamma, na hiyo nayo ni kukaa unaibu wa dhamma. Tumesema dhamma ndiyo alama ya asili ya raf'u. Kwa hivyo ikija alama nyingine kama hii nun, au kama tulivyoona nyuma huko ikija alif, au kama tulivyoona nyuma huko ilivyokuja wao, yani ikija alama ya raf'u nyingine, basi tutasema niyabatan ani dhamma. Zote hizi zinakaa unaibu wa dhamma. Kisha tunasema wal alifu, na hiyo alifu tunayoiona kwenye tashrabani, au wau, au hiyo wau kama tunairabu mathalan fi'li tashrabuna, au ili ya, au hiyo ya kama tunairabu fi'li tashrabina. Kimoja katika hivyo, nategemea wewe unairabu kitendo gani. Utasema wal alifu, na hiyo alifu dhamirun muttasilun, ni dhamiri iliyoungana, dhamiri iliyoungana na hiyo fi'li mudhari', mabniyun ala sukun, imejengeka juu ya sukun. Juu ya alifu hapo pana sukun, kadhalika juu ya wau pana sukun, kadhalika juu ya ya pana sukun. Sema dhamirun muttasil ni dhamiri iliyoungana na hiyo fi'li, mabniyun ala sukun, imejengeka juu ya sukun, fi mahalli raf'in, lakini hapo ilipo hapo iko katika pahala pa raf'u. Kwa nini? Kwa sababu fa'il yeye ndo mtenda kitendo. Kwa hiyo hiyo tashrabani, hiyo alifu hiyo ndo inawakilisha watu wawili ambao wanakunywa. Kadhalika tashrabuna ndio inaonesha kwamba wengi ndio wanakunywa. Kwa hiyo hiyo wao ndio yawatenda kitendo wengi. Kadhalika tashrabina, hiyo ya hapo ndio inawakilisha mwanamke anatenda kitendo. Kwa hivyo dhamiri zote hapo zinawakilisha mtenda kitendo, na mtenda kitendo tumesema lazima awe na rafu. Kwa hivyo hizo dhamiri hapo zimejengeka juu ya sukun, lakini sio pahala pake sukun. Hapo ni pahala pa kuwepo rafu, kwa sababu hapo ni pahala alipo mtenda kitendo. Kwa hivyo haya mambo tushasoma sana huko nyuma, vipi tutasema fi mahali na wakati gani tutasema la mahalla lahu min al-i'rab. Huko nyuma katika darsa zilizopita tushaeleza yote haya. Kwa hivyo hii ndiyo i'rab ya af'alul khamsa katika wakati wa kuwepo nun. Tutasema fi'lun mudhari'un marfu', Hii ni fi'li mudhari' iliyotiwa raf'i litajarrudihi min an-nasibi wal-jazimi, kwa kule kuepukana kwake kutokana na kitu cha kutia nasbi na kitu cha kutia jazmi. Wa alamatu raf'ihi thubutu nuni, na alama ya rafu yake ni kuwepo kwa nun, niyabatan ani dhamma, kwa kukuwa ni unaibu wa dhamma, dhamma haipo imekuja nun. Wal alifu au alwawu au ya, na hiyo alifu au hiyo ya au hiyo wau, dhamirun muttasilun, hiyo ni dhamiri iliyoungana na fi'li, mabniyun ala sukuni, imejengeka juu ya sukun, hapo juu pana sukun, lakini fi mahalli raf'in fa'il, hapo ni pahala pa rafu kwa sababu ni mtenda kitendo. Naktafi bihadha alqadr, inshallah tukija katika darasa zinazoendelea tutakuja kuanzia kipengele kipya. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.